Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa tumepoa sana hivi. Na wasiwasi sisi tutakuwa hivyo hivyo mpaka kule. Wenzetu kule wanakuwa huko moto moto kweli kweli, sisi tumepoa namna hii, hata naogopa hivi. Au basi bado mnazoeana. Hata wa Mwenge hajazoeana huko, mpaka ni sio Mwenge wengi wengi sana ndio watakuwa wamezoeana. Nitazungumza machache, mengine nitajazia alikuwa anasema padri, ili basi walau kujiandaa hata kisaikolojia katika safari yetu hii muhimu ya kiroho. So kimsingi ni safari ya kiroho. Sawa, tutaenda kushangaa kidogo, labda pengine mara ya kwanza wengine kufika Ulaya, lakini zaidi ni sababu za kiroho. Kushangaa kupo, hatukatai. Hata mkiwa Dubai pia mtashangaa magorofa yao yalivyo na miundombinu ambayo tunaiona, lakini sijui kama tutaona DP World. DP World itafika paona, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Nianze kuzungumza la kwanza. Kama alivyosema padre, mimi nimeshiriki walau makongamano haya mara mbili. Mara ya kwanza nikiwa bado niko Frateri mwaka 2005 tulienda kule Cologne. Na baadaye nikashiriki la mwaka 2011 Madrid, Spain. Mengi nilijifunza. Nakumbuka la kwanza lile la kule Cologne, ile baridi tuliopigwa siku zile ya kuamkia siku ya kilele. Kilinyesha kimvua kidogo namna hii, ilikuwa balaa kabisa. Uwanjani pale na pa kukimbilia, na ndio maana Father alitoa picha za sleeping bags zile za muhimu, zilituokoa zile. Sababu ile walau ukijitumbukiza mle ndani ukijifunika, asubuhi inafika vizuri kabisa. Kwa hiyo si cha kudharau kile. Kama utaweza kuipata Dar es Salaam huku ni vizuri uipate. Kama utainunulia kule, sijui gharama zake zikoje, lakini kwa kweli sleeping bag ni muhimu sana kwa wanadamu. Sababu huwezi kujua. Wakati mwingine nakumbuka mara mwisho tulipokuwa tuko Madrid, siku zote zile za kuanzia ile Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi, kabla hatujamkia siku ya kilele, kulikuwa na joto kali sana. Joto kali sana. Hata siku ambayo tulikuwa tunaenda kwenye uwanja ule ambao tulikuwa tunamalizia tamasha hilo, ilibidi njiani, maana mlikuwa mnashuka kwenye, mnashuka kama hapa kituo cha treni, mnatembea kama hapa na Ubungo kule. Kule Ubungo kule kwenye kulikuwa na kituo cha mabasi zamani kule. Sasa kwenye jua kali, joto kali, watu katikati walikuwa wanachukua mipira ya maji, wanamimina maji, yani walau tupoe. Kwa hiyo mtu hujui kama hujali kwamba ni padri au nini, unaenda kwenye maji kwa sababu yani hali ilikuwa ni mbaya, joto ilikuwa kali. Lakini ajabu tulipofika siku zile pale uwanjani kuanzia saa 11 jioni, kwanza ulianza upepo mkali, baadaye ikapiga mvua kubwa mno usiku ule. Baridi yake usiku ilikuwa balaa. Yaani siku tumehangaika na joto siku zote, siku ya mwisho ikawa baridi kali. Sasa sleeping bag zikatusaidia. Kwa hiyo pamoja na kwamba Father alisema kwamba kuna joto kama la Dar es Salaam, but tusidharau au tusiache kuwa na hiyo sleeping bag. Kwa hiyo yako mambo kadhaa ambayo lazima tuweze kujiandaa kichwani na kuyaelewa. Kwa nilivyosema mara ya kwanza kwamba ni safari ya kiroho, lakini vile vile physically lazima tujiandae vitu kadhaa. Hata psychologically lazima tujiandae vitu kadhaa. Cha kwanza kuna kutembea sana. Sawa? Kuna kutembea sana. Natoka hapa tunaenda huku, mara mnafanya ibada huku, leo mnaenda kufanya kitu fulani huku. Kwa hiyo inahitaji mmoja ajiandae kutokuwa na uvivu uvivu, ule unyoronyoro. Mimi niwaambie kitu, toka wiki hii imeanza, walau nilikuwa nafanya jogging sana, walau kuweka mwili wangu fit. Kwa hiyo kidogo walau sasa hivi naweza nikatembea wiki nzima tu japo huko. Kwa hiyo naomba sana tusifikiri kwamba tunaenda kule kukaa tu hivi na kufurahi au kufanya vitu fulani au nini. Sawa, furaha zipo za daima, siku zote zitakuwa ni za furaha, lakini lazima tujiandae vile vile kimwili kujua kwamba kuna kusulubika kidogo, kwa sababu hija yoyote, sio hii tu, hata hija ukienda Israeli, hata ukienda Roma kule, kunakuwa na Niliamua kwenda mbele na kitu hichi. Hakiepukiki kwa sababu ndo maana na sababu ya hija. La pili ambalo Father amelizungumzia hapa, mimi naomba nilizungumzie tena kwa uzito zaidi. Tujitambulishe kama Watanzania. Na mara nyingi unakutana na watu kule wanatamani kujua au kuona kitu cha Kitanzania. Yaani kwa maneno mengine tutahitaji watu wenye vipaji vyao hapa, hata kama kuna watu ambao ni waigizaji, watu wanacheza ngoma au nini, wasijifiche. So sababu hata zile siku za mwanzo tukapokuwa kule jimbo la Porto nadhani, kutakuwa kuna nini, kuna kutaka tuonyeshe vipaji vyetu. Kwa hiyo watu wana vipaji, hata watu wana, pengine hata watu wanajua kuimba, hata nyimbo, hata unaweza kuimba hata nyimbo za nani, hata kwa mfano, kuna wimbo siku hizi unatamba sana siku hizi, bora ni enjoy. Unaofahamu wimbo? Muoneshe watu kwamba mna enjoy, mnafurahi, mnaruka. So huku tuko tunaimba bora ni enjoy, alafu kuna mwingine amekaa tu anawaangalia tu namna hii. Yaani kuna namna fulani ni kama sehemu ya kujifanya tuwe kama, yani tukichangamka tunachangamka wote, tukiwa tunatulia wote. So tunachangamka, alafu wengine kama alivyosema Father, watatu wanne wamekaa pembeni wanaongea vitu vyao tu. Wanaangaliaga, wanaangalia hawa vipi. Nakumbuka tulipokuwa Ujerumani mwaka 2005 ilitokea mashindano, mimi nilishinda, nakumbuka. Ilikuwa mazuri sana. Sababu walichemka, nilikuwa Mtanzania peke yangu. Wakasema tunafanya mashindano ya kunini, ya kila mmoja, yani unachukua watu kama 10 hivi. Alafu ukishindwa tu unaimba wimbo wowote ule. Sasa mimi nilikuwa najua Kiswahili peke yangu. Sasa wale wengine kulikuwa na Wajerumani kadhaa, kulikuwa na watu wengine, nadhani kulikuwa na Wazimbabwe wawili, tulikuwa nao kwenye kundi hilo, na wengine nadhani kutoka Spain. Sasa wao wakiguswa, na mimi za kwao, mwisho zikawaishia. Yaani nilikuwa na CD kama 30 hivi yani. Wakinigusa tu mimi nimetoa. Wakinigusa tu mimi nimetoa. Sababu si Kiswahili na wajui. Sasa na wadanganya, hawajui kana wadanganya. Basi mambo kama hayo yanakuwepo, activity kama vinakuwepo, vinachangamsha. Haitakiwi, yani msijione mnyonge. Sababu ya kukutana leo hii ni tuanze kuona hiyo namna yetu ya kuwa na umoja, ya kukaa pamoja kuelekea kwanza safari, pengine kesho, wengine kesho kutwa, sijui nadhani wengine wanasafiri asubuhi na kuendelea mpaka tutakapokutana au mpaka tutakaporudi Tanzania baada ya kumaliza hiyo hija yetu. Kwa hiyo ni cha muhimu sana kukiona. Tuende kule tujitambulishe kama Watanzania. Na natumaini pale mpate bendera ile. Tuna bendera yetu kututambulisha, tunayo, tutakuwa tuna hata pengine t-shirts zetu zile tulitumia kwenye grupu zile, zitakuwa ni nzuri. Gari namba T 516 DUA DUA limeziba njia, wanaomba lipakiwe vema. Mwenye gari namba T 516 DUA DUA. Asante, nadhani umesikia, nishamwona anaenda. Basi tujitambulishe na kuwa katika hiyo hali ya umoja ni muhimu sana. Na kimsingi tukiwa katika hali ya umoja na kutenda kwa pamoja, inapunguza hata ile kujiona uko mgeni katika nchi ya wengine. Sababu tutakuwa tunaongea vya kwetu, tunafanya vya kwetu, tunachangamka kwa pamoja kama sisi, inasaidia na tunasonga mbele. Na katika hiyo hali ya umoja, kwa sababu wengine wengi wetu naamini ni wageni pengine Ulaya, hata kama wameenda labda pengine wamekaa siku mbili tatu tu au wiki moja, wako ambao wamekaa kule muda mrefu, na vile vile pengine tamaduni za kule wanazifahamu. Kama ameenda Padri Wito, yeye ameishi Ureno kabisa. Padri Wito, hebu simama kidogo tukuone. Yeye ameishi Ureno kabisa, yeye amefanya utume kule, kwa anapafahamu Ureno vizuri. Tusiogope kuuliza, sawa? Sio kuonekana kituko. Siogope kuuliza. Kuna hivi na hivi nifanyeje? Au kuna nini? Au umesikia mtu kaongea kitu fulani, usifanye mimi najua Kireno. Kireno umejifunza siku mbili tatu, utakijulia wapi? Wakati mwingine kuna maneno mengine unaweza kuta unaingizwa chaka bila kuelewa. Waulize watu, watakueleza, watakufahamu, watakufafanulia zaidi, Na mambo yatakwenda mbele. Jambo la pili nataka nilizungumzie ni kwamba nafasi hizi za hija ni nafasi za kufahamiana. Na hata wengine wanaanzisha mahusiano katika nafasi hizi tu. Tuna mifano mingi tu ya vijana wengi ambao hata wamefunga ndoa kwa sababu ya hija hizi. Wako tu hata hapa Tanzania, nafahamu hata Dar es Salaam, kama watu wa Upanga wanamfahamu Terence, si ndio? Terence Busile mnamfahamu? Terence tulienda naye mwaka 2011 hiyo. Tokea kule alivyorudi mambo mengine yakawa sawa sawa. Wako wengine wa Chang'ombe kule, mimi na mdogo wangu walifunga ndoa kwa sababu ya hiyo. Hata wengine wanatengeneza hata mahusiano au kufahamiana hata na watu wa mataifa mengine. Wako wengine ambao kwa kweli hata katika hija zile wamefahamiana na watu wengine, hata baadaye warudi Tanzania wakafanya hata communication na wale, na hata wakarudi tena kule na wanaendelea kuwa na uhusiano mzuri. Ni nafasi nzuri, lakini busara inahitajika. Sawa? Busara inahitajika. Isitumie tu kama kwa sababu wengine anaweza kutumia nafasi hiyo kama kutaka kutimiza tu malengo yake na matakwa yake fulani, afu baadaye ikaja kuwa kilio kwa watu wengine. Kwa hiyo naomba niwashauri sana, wengi pengine tunakutana mara ya kwanza leo hii, tutakutana wengine pengine huko mara ya kwanza kwa siku zote hizo mpaka tunaporudi. Tujitahidi sana kutengeneza, tushirikiane, tufahamiane, tuhusiane, lakini tutumie sana busara na tuweke na ile hofu ya Mungu ndani yake. Itasaidia sana na itakuwa na faida hata hii hija, hata kama itatengeneza mahusiano mengine bora zaidi baadaye, utaweza kukumbuka na kuifurahia hiyo siku ambayo hiyo hija ambayo uliifanya kwenda huko katika shughuli za vijana kama tunazotarajia kwenda kuzifanya sisi. Kwa hiyo tujitahidi sana kuitumia nafasi hii kujua kwamba tunahusiana, tunafahamiana, tutashirikiana, lakini tuongozwe sana na busara na imani yetu, yani Ukristo wetu utuongoze sana katika hilo. Jambo la mwisho ambalo nilikuwa nataka nilisisitizie na kulizungumzia ni ile pale ambalo amelidokeza mwishoni na yeye, lakini nitalielezea kwa namna nyingine. Mimi kwa bahati nzuri nimeishi Ulaya miaka 6, na si zamani, yani ni karibuni tu, kutoka 2013 mpaka 2019 nilikuwa Roma masomoni, na nimeona na kuexperience ni nini nafasi yetu sisi kama mtu mweusi kwa mzungu. Kwa nini nikasema hivi? Mtakumbuka vizuri miaka hiyo ilikuwa nasema mimi nimekuwa Italia, ni miaka ambayo kulikuwa na mambo ya immigration sana, wale walikuwa wanavuka kutoka huku Afrika wanavuka kupitia baharini, wengi wanakufa. Nadhani kuna habari zinatoka sana, wanakufa watu wengi sana, wanaenda kule Lampedusa kule kuingia mpaka Sicily, wanaingia Italia, wengine wanaingia Spain na kadhalika. Kwa hiyo mimi nimeishi Roma, mji wa Roma, miaka yote hiyo 6, na nilikuwa naona hao ambao wametoka huko, kwa sababu wanapokelewa katika hizo kambi kama huko Sicily, Lampedusa na kadhalika, lakini baadaye wengine wanatoroka wanakuja mjini Roma. Wengi wetu tunapokuwa Afrika tunatamani sana kwenda Ulaya kwa sababu tunaona maisha ya Ulaya yakoje, si ndio? Tunaona watu wachache wamefanikiwa, basi tunaona kwamba kule ndio kuna maisha. Na wengi tunafikiri kwamba ukifanikiwa kufika Ulaya basi umeshatoboa tayari.
Wengi sana kwa uhalisia, ni waseme tu vijana wangu hapa tulioko hapa na mapadri, sio mapadri, sitegemei padri ataenda kubaki kule. Sitegemei kwa padri. Vijana tulioko hapa, naomba mjue kwamba wengi wanafikiri wanaenda kutoboa kule, lakini zaidi ya 90% wanaenda kutoboka. Wanaenda kutoboka. Mimi nilikuwa nafika wakati fulani chuo nilichokuwa nasoma mimi ni jirani sana na Central Station ya Roma. Kwa hiyo mara nyingi nikitoka chuoni kurudi nyumbani lazima nije kupanda basi kwenye Central Station nirudi nyumbani. Kwa hiyo ukifika pale Central Station ndio utakuta watu wale wapo wamekaa pale, ukiwaangalia hadhi wanayokuwa nayo, ukiwaangalia hali ya maisha waliokuwa nayo, ukifikiria iko walichokuwa nakitarajia kweli ndio hicho hiki, oh, unasema ni afadhali ni kafe pale Afrika kwangu. Wakati nimemaliza nimefanya defense yangu ya doctorate mwaka 2018 mwishoni, wengi waliniambia kwa father utabaki baki kidogo na nini, nikasema narudi Tanzania, sitakaa sana, nikikaa sana labda miezi miwili mitatu, narudi Tanzania. Kwa nini? Nikasema hapana, nataka nirudi nchini kwangu. Lakini kwa nini nilikuwa nasema hivyo? Kwa sababu mimi binafsi ndani mwangu sioni future ya Mwafrika katika ardhi ya Ulaya. Sioni future yako kama Mwafrika iko hapa hapa Afrika. Mimi nilikuwa nafika wakati fulani, ikifika wakati wa likizo nafurahi, nakata tiketi haraka haraka nirudi Tanzania. Sitaki kukaa kule. Sisi mapadri tulikuwa tunaenda kwenye kutoa huduma wakati wa likizo. Unaenda labda Sicily, unaenda Milano, unaenda wapi huko, unaenda hata nje, mimi nishaenda wakati fulani mpaka Uingereza kufanya huduma huko wakati wa likizo. Unafika kule unatoa huduma, lakini imagine padri, wewe mwenyewe padri unaona kabisa kwamba hapa upo tu kama chombo, lakini hauna thamani kwao. Sasa mimi hii huwaga na mimi hapa Dar es Salaam ni mlezi wa vyuo vikuu. Ni chaplain wa vyuo vikuu kwa jimbo la Dar es Salaam. Kwa maana nyingi sana nilikuwa nakuwa wanafunzi wa vyuo vikuu nawaambiaga wengi ni watu kwenda Ulaya, lakini mimi si support sana kwenda Ulaya. Kwenda Ulaya kutembea ije kama hizi za wiki mbili tatu, mwezi mmoja, haina shida. Mapumziko machache kwenda haina shida. Lakini kuishi naomba ni wa discourage. Kwa hiyo kama mtu anafikiria eti aende kule kama ni sehemu ya kupotea, tena mbaya zaidi utapotea, una mpaka passport yako utakuwa nayo, afu utajua unaenda wapi, hata kama umefanya mpango wowote ule, usidanganyike. Utajuta. Father anasema hapa unarudi hapa apecha lolo, nilikuwa narudi apecha lolo kweli kweli hapa. Sio utani. Yaani kule hatuthaminiki ngozi, hamna thamani. Nachekesha tu mwaka 2003 nimeenda ile Ujerumani, wakati bado tulikuwa majimbo majimbo kule, tukawa tumetoka kidogo siku moja kutembea, watoto fulani wa Kijerumani hiyo sio utani, walikuangua ngozi yangu kwamba inakuanguka kama ni masizi au ni nini, nilifanyiwa mimi. Ida inasisitiza. Mimi sio mweusi sana. Mimi ukilinganisha na nani hapa? Nimemwona Father nani kule, Father nani rafiki yangu Aristides. Aristides mweusi. Eti mimi na wewe nani? Mimi kidogo leo nimeng'ang'aa, si ndio? Na kamwili kana nona, si ndio kama alivyosema Diamond, na kamwili kama nona wenyewe si unaniona, si unaona? Tofauti na yeye. Lakini bado nikakwanguliwa, si ndio? Lakini ile mentality hiyo watoto wanafundishwa toka wakiwa wadogo. Kama huyu mtu kwa mfano Italia kule wanatuitaga di colore. Wale watu wa rangi of the color, di colore. Maana ni kama rangi fulani ya ajabu ajabu. Sasa hiyo haishi kwenye rangi tu, mpaka ndani imo. Mpaka ndani imo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu wa kibaba na usema hapa, ushauri na utoa, tujithamini katika Uafrika wetu na tuithamini nchi yetu na tupende kwetu. Tuende tukatembee, tukafanye hija, tukasalimie, Lakini usifikiri sana kufanya maisha na kutoboa kule, tutateseka. Na kama nilivyoshuhudia Father alivyosema, wengi walioenda huko na kubaki kimsingi walirudi. Hakuna hata mmoja alibaki mpaka leo, hakuna. Wote walirudi. Nakumbuka 2005 walibaki kama watatu hivi, walirudi baadaye. 2011 walibaki tena, wale walirudi mapema sana 2011, sababu walipopotea tu sisi tukatoa taarifa hapo hapo. Walipopotea tu siku ile siku tukatoa taarifa, kwa walishaanza kutafutwa. Walikuta tena sio wanataka kukaribia kuvuka mpaka waende Ufaransa, wakamwambia kwa sisi turudi Tanzania, nadhani kama wiki moja wiki mbili wakarudishwa. Kwa hiyo sasa unarudi kwa aibu na yaani mpaka unasikitisha. Naomba tusiwe mawazo hayo, tusiwe na mawazo hayo. La mwisho kabisa nataka niliseme, tunaenda ugenini, lolote linaweza likatokea, lolote linaweza likatokea ambalo litakuhitaji wewe kifedha. Tulipata shida hiyo 2011, ilibidi sisi sasa tuingie mfukoni mwetu. Uzuri tulitumia kadi zetu za ATM kupata hela za kule kusaidia vijana wengine, sababu hali ilikuwa inaelekea kuwa mbaya. Usiende hauna akiba yako fulani hivi ambayo chochote kikitokea unaweza ukasolve. Sawa? Tusiende basi tu sababu nishalipa 2300 na 2320, 2320 basi tayari nishalipisha kila kitu. Usiende hivyo. Ndio Father alisisitiza beba pocket money, muhimu sana kuwa nayo mfukoni. Wala unataka na viuro 200 300 mfukoni unavishikilia namna hii. Inaweza kutokea lolote lile kule bwana, maisha ni hela hela tu. You have to pay. Kwa hiyo usiende kichwa kichwa hapa ukafika kule ukatupa mzigo. Wakati mwingine mapadri tunazidiwa, tunasema nishatoa zimeisha zote, sina cha ziada. Hatutegemei sana kuweza kuona unafika kule unahangaika, maisha unaona hayaendi vizuri. Beba kidogo viuro viwili vitatu vya kuweza kukusukuma, walau hata kama ukipiga teke deli la watu huwezi kulipa hizo screen ulizomwaga chini. Umeelewa? Hakuna screen kule, lakini hizi za madeli hapana, ziko tu zingine za kawaida. Hii inasema mfano tu. Zaidi ya yote basi niwatakie kila la heri, tuwe pamoja, tushirikishane pamoja. Uzuri mababa tuko wengi, kwa naangalia pale mababa tuko karibuni 10 hivi. Ni wa kutosha tu. Kwa hiyo msikate tamaa, mnao viongozi wa kiroho, mnaongozana nao na tutaenda salama na tutarudi salama, na tutalijenga vizuri jina letu la nchi ya Tanzania, tutajenga vizuri Ukristo wetu na imani yetu hapa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.